Mkuu wa shule ya sekondari Bama anakutangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2021 2022. Nafasi za masomo zilizopo kwa mwaka 2021 2022 ni kwa wanafunzi wa Preform 1. Masomo yanayotarajiwa kuanza Septemba 10, 2021. Shule inapokea wahamiaji wa masomo ya kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, na ina nafasi kwa watahiniwa binafsi, yani PC na QT. Shule pia inapokea watoto wa awali na msingi English Medium na wahamiaji wa darasa la kwanza na sita. Shule ina mazingira mazuri ya kujifunza ikiwemo maabara, maktaba, mabweni, madarasa ya kutosha na viwanja vya michezo. Shule ni ya bweni kwa wanafunzi wa sekondari na ni ya bweni na kutwa kwa wanafunzi wa msingi. Shule inafanya vizuri kitaaluma. Shule ipo mita chache kutoka stendi ya Katesh, wilaya ya Hanang, mkoa wa Manyara, na imesajiliwa kwa namba S4396. Kwa mawasiliano upigie uongozi wa shule kwa namba za simu 0782 82 88 60 au 0684 72 35 99 au barua pepe bamasec@gmail.com au sanduku la posta 272 Katesh. Karibuni sana Bamasec.
Kama hatujapata taarifa nyingine zozote zile, basi Luis Miquissone atasalia kuwa mchezaji ama mali ya Simba. Na juzi nilikuwa najaribu kujadiliana na wenzangu kuhusiana na kwa nini Miquissone auzwe Njenge. Miongoni mwa vitu ambavyo pia tutajadili baadaye kimataifa ni kuhusiana na kipengele cha mauzo cha mchezaji. Priska, mchezaji anapokuwa labda umemwekea kipengele cha mauzo, labda kwa mfano Luis tamuuza milioni 500, si ndio?
Ikitokea.
Ikitokea ndio kipengele ambacho huwa kinawekwa kwenye mkataba. Halafu anakuja mtu anakuambia bwana, mchezaji wako huyu na nitakupa bilioni 1. Wewe kipengele cha mauzo kinasema ni milioni, lakini inakuja klabu inakwambia huyu mchezaji wako sisi tuko tayari kukupa wewe bilioni 1. Kwa haraka haraka au kibiashara ni bora umruhusu yule mchezaji akaondoka, kwa sababu usipomruhusu akaondoka, yeye anaweza akaenda akawazunguka sasa, akaongea na ile klabu akampa yeye bilioni 1, akaja akanunua mkataba wake kwa milioni 700, 500 ambayo mmeweka kwenye kipengele cha mauzo. Kwa hiyo ni lazima uwe mjanja sana kwenye madili ambayo yana vipengele vya mauzo ya mchezaji. Kama umeweka kipengele, manake ile ni automatic termination clause ambayo mtu akija akitrigger, kwa maana akifika ile bei ambayo umeweka kwenye mkataba kwamba ili Luis aondoke ni milioni 700, akaja mtu akatoa zaidi ya milioni 700, wewe ukakataa kutoa, maana unampa room yule mchezaji kama anataka kuondoka, ni rahisi kwenda kukuzunguka, akaja na anakwambia bwana nataka kuvunja mkataba.
Imewahi kutokea
Imewahi kutokea kwa vilabu vingi. Nakumbuka hata ilikuwa ni Emmanuel aliwahi kuwasumbua Simba, sikumbuki ilikuwa ni how much, lakini pia aliwahi kuwasumbua Simba kwa sababu kipengele cha mkataba kilikuwa wazi. Mfano mwingine mrahisi ni Ander Herrera, Atletico Bilbao. Alitoa paundi milioni 29 mwenyewe kununua ule mkataba wake.
mkataba wake.
Kepa Arrizabalaga, utakumbuka thamani yake ya mauzo yake. Pia naye mwenyewe alifanya nini? Alinunua mkataba. Cesc Fabregas alinunua mkataba wake kwa sababu alikuwa anataka kuondoka na mkataba tayari ulikuwa ushamlimit kwamba bwana wewe iko hivi.
Cesc Fabregas, yeah.
Ingawa kwa wenzetu kwa mfano Hispania tokea mwaka 1985 kwamba kimsingi mchezaji yoyote yule kwenye mkataba wake lazima uweke release clause. Halafu ikitokea yule mchezaji anataka kuondoka, hakufuati wewe, anaenda kwenye chama cha soka kwa maana La Liga, anawapa yeye ile pesa ambayo kwenye mkataba mmeiweka. La Liga ndo wanawaleteni taarifa kwamba bwana, yeye kijana wenu jana usiku alikuja. Alikuwa na shida gani? Bwana amesema anataka kuondoka na amesema kwenye mkataba ili aondoke ni paundi milioni 75. Na ametoa, huyu anataka kuondoka. Kwa hiyo hata kwa Luis na waona Simba katika level hiyo kwamba inawezekana release clause ambayo ipo kwenye mkataba na kile ambacho kinaletwa na Al Ahly ni bora upokee cha Al Ahly kuliko ujifanye unataka kumbakiza alafu aje anunue mkataba.
Unakosa vyote.
Maanake ataenda atachukua bilioni 1 Al Ahly, ataweka milioni 500 mfukoni au 300 mfukoni, atakuletea chako ambacho kwenye mkataba ulikuwa umeweka kama termination clause.
Utafanyaje? Kwa hiyo ni bora, ndio maana naona watu wamekuwa wakiuliza Luis asiondoke, asiondoke. Issue ni je, ili kuvunja mkataba wa Luis Miquissone inapaswa ilipwe kiasi gani cha pesa? Je, El Ahly wamefika hicho kiasi cha pesa na kuzidi? Kama wamezidi, unamzuia kazi gani?
Sawa,
Alafu Priska, wakati mwingine inawezekana wewe unamlipa Luis milioni 10 mshahara, inakuja Ahly nataka kumlipa milioni 40 kwa mwezi. Wakati fulani hata wewe roho inakuuma, si umwache tu akachukua hiyo pesa.
Wakati mwingine kwenye maisha pesa sio kila kitu.
Sawa, lakini hamna mtu ambaye hataki pesa Priska, sikudanganya mwanadamu yoyote.
Sawa.
Ndio maana tunaamka asubuhi saa 12 kwa ajili ya kutafuta pesa.
Inawezekana, lakini kuna muda pesa haiwezi kukusaidia.
Hata makanisani huko tunashauriwa pesa.
Unahitaji afya, si ndio? Unahitaji uwepo wako. Ama Njenge umeniacha huyu mchaga ananisumbua.
Nilikuwa namsikiliza vizuri Priva na nafikiri mimi naungana naye kwenye hii hoja ya mikataba, wakati mwingine kuwa na vipengele vya mauzo ni lazima kutumia akili nyingi sana ili usijikute unakwenda kukosa vyote. Na kwangu mimi binafsi nalichukua hili kama funzo pia, si tu kwa vilabu vyote haswa vya kwetu sisi Tanzania. Ni unajua kuna aina nyingi ya vipengele ambavyo unaweza ukaviweka katika mikataba ya wachezaji ambavyo baadaye kwa namna fulani vinaweza vikakunufaisha wewe kama klabu ambayo inamiliki mchezaji, ama wakati mwingine vikanufaisha pande zote, kwa maana ya upande wa mchezaji na upande wa klabu. Nadhani tunapaswa sasa hivi tuende huko ambako dunia ipo, kwa maana kuwa na vipengele mbalimbali, tusiishie tu kwamba umesaini naye mchezaji mkataba wa miaka miwili, mshahara ni huu, muda wa mkataba miaka miwili, mshahara wako ni huu na signing fee yako ni hii.
Mshahara ni huu, signing fee yako ni hii.
Yani mkataba wenye vipengele vichache tu, vimeisha, shughuli imeishia hapo. Nafikiri tuende huko sasa ambako kunaweza kukawa kuna maana zaidi, hasa ukiangalia kwa sasa ligi yetu imeongezeka umaarufu wake, imekuwa ni ligi maarufu ambayo ina
Sio kwamba imekuwa bora Njenge, imeongezeka umaarufu Njenge.
Yote mawili ni namna tu ya kuweka vizuri, lakini yote mawili.
Ah, sawa. Ah, okay.
Nimeepuka kuzungumza kwenye ubora kwa sababu nadhani tunahitaji kuangalia vipengele vingi wakati tunadiscuss ubora wa ligi. Ndio maana nimezungumza zaidi eneo la umaarufu kwa sababu kwa sasa inaonekana ina promotion kubwa, inaonekana live kupitia runinga. Kwa hiyo kwa sababu ligi imeongezeka umashuhuri wake, maana yake hata uwezekano wa biashara kufanyika kwa maana ya vilabu kutoka nje ya Tanzania kuhitaji wachezaji kutoka ndani ya ligi yetu umekuwa ni mkubwa sana. Ndio maana pengine inawezekana katika kipindi msimu huu wa usajili kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na ofa mbalimbali ambazo zinaonekana wanatajwa wachezaji wanaocheza katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa ukubwa huu ambao ligi imefikia, nadhani ni muhimu sana kujaribu kukumbuka hivi vipengele muhimu ambavyo vinaweza vikakunufaisha kwa mchezaji, hasa unapomuuza, kwa maana ya kutazama biashara nyingine inayofuatia, kwa sababu inawezekana leo ukawa umemuuza mchezaji lakini ukaweka kipengele ambacho kitakunufaisha pia kwa biashara ijayo atakapokuwa anatoka katika klabu hiyo nyingine uliompeleka kwenda sehemu nyingine, ukaangalia namna ya kutengeneza mazingira ya kunufaika. Kwa hiyo kwangu mimi, hasa kwa zile timu ambazo zimekuwa na rekodi nzuri sana ya kulea na kuwapa nafasi wachezaji ambao ni vijana, nafikiri ni vizuri sana kukumbuka vipengele hivyo ili mradi kuhakikisha kwamba wananufaika.